Kwenye usiku wa Naya tunao mabibi zake. By the way, pia leo tunaye Irene Uwoya, lakini pia tunamuona dada yetu Kajala. Hongereni, mmependeza sana dada zangu.
Asante.
Uko poa?
Yeah, tuko poa.
Sawa, leo umehudhuria birthday ya mjukuu wenu, si ndio eh?
Sio mjukuu.
Si mjukuu? Naya si mjukuu wenu au?
Mwenye mjukuu ni mimi. Mbona unataka kumzeesha Irene?
Nani mtoto?
Nani mtoto
Mtoto wetu.
Ah, Naya ni mtoto. Mtoto wako wa Kajala.
wa Irene?
Irene. Kajala, unaizungumzaje siku ya leo by the way?
Tumefurahi kujumuika nao Nandy na Billnass kwa ajili ya mtoto wao kutimiza miaka 4. So tumefurahi kuwepo hapa kama A-list. Yeah.
Sawa, any comments labda pengine we ni mzazi umemlea Paula, tumemwona amekuwa kwenye maadili mazuri. Chochote labda kwa Nandy kwenye malezi na vitu kama hivyo.
Kama Irene alivyosema pale ndani, mtoto wako lazima umkabidhi kwa Mungu. Akitaka awe na malezi mazuri, kwa sababu sisi binadamu tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo amkabidhi kwa Mungu, mtoto atakuwa yuko vizuri. Yeah.
Sawa, Irene, chochote labda kwa Nandy kwenye malezi kidogo.
Yeah, mi nazidi tu kuwaombea kwamba wamkabidhi Mungu, wasisikilize maneno ya watu. Mungu peke yake ndo anaweza, si binadamu, sio rahisi.
Okay. Sawa, nitegemea pia A-list mngekuwepo pamoja hapa, umeona wewe tuna Kajala.
Hapana, Jackie alifika mapema sana, toka saa 9.
Kajala Jackie nimemuona.
Yes, sasa ameenda kubadilisha nguo na anti yuko hapo nje anaingia.
Irene, moja kati ya mastaa ambao pia wako very complicated kwenye swala la dress code ni wewe bwana. Tumeona pia umeingia na style yako kichwani hapa. Hii inaitwaje?
Si ndo tumepewa tunatakiwa tuvae hivi jamani, au muoni K, huoni watu humo ndani?
No, hicho kidude cha juu kinaitwaje hicho?
Ndo dress code fascinator. Kwa hiyo watu wote tunatakiwa tuvae hivi.
Okay, hizi unatengenezaga mwenyewe au?
Kuna watu ndo kazi yao.
Okay. Una special kabisa mtu anaimba na kustyle, sio?
Kwa hiyo kuna watu ambao ndo kazi zao ndo wanatengeneza.
Okay. Na mwaliko wa leo umeupata lini? Labda pengine umejiandaa mpaka unapata kitu kama hiki special.
Hapana, sijaupata muda mrefu na kama siku 3 tu.
Na cost imecost kiasi gani?
A lot, a lot.
Sio mbaya. Unajua sababu nakuuliza hivyo, sijamaanisha tu brag. Kuna watu wanakuangalia mitandaoni, ma role model na labda pengine una wish ku dress kama ambavyo umedress leo.
Ina cost, lakini sasa kuvaa kila mtu ana choice zake na kila mtu ana mapenzi yake. Kwa hiyo sio lazima uvae kama mimi, lakini pia unaweza ukavaa kwa uwezo wako. Kwa hiyo mimi nimevaa kwa uwezo wangu.
Okay. That's why you call yourself queen, right?
Thank you. Queen kabisa yani.
Kwanza naomba niseme mmependeza kweli kweli. Yaani you guys look amazing, wewe pamoja na mke wako. Hebu mbusu kidogo hapo mke wako. Mchumu kidogo. Piga vigelegele. Beautiful. All right, karibu. Naomba tuambie kuhusu hii product ambayo imekuwa launched leo. Karibu.
Mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamooni. Wadogo haijambo, mambo vipi? Waislamu assalamu alaikum. Wakristo Bwana Yesu asifiwe. La kwanza nitangulize shukrani kwa kila mmoja wetu aliyoko humu ndani kwa kuacha majukumu yake na ratiba zingine zozote kujumuika pamoja nasi katika sherehe ya kumbukizi ya miaka ya kuzaliwa na siku ya mfanano na tarehe ya kuzaliwa na Naya. Leo anaenda kutimiza miaka 4. Ni miaka michache lakini ni miaka mingi kwa kasi ya dunia inavyokwenda sasa. Kwa hivyo sisi kama wazazi tulifikiri kuwa firstborn ni baraka, lakini baraka hizi zinakujaga na majukumu, kwa sababu mbeleni naye atakuja kuwa na wadogo zake, na yeye kama dada atapaswa kuwa kiongozi, atapaswa kuwa mlezi wa wenzie, atapaswa kuwa mfano bora kwa wadogo zake. Kwa hiyo kumtengenezea mazingira na kumwandalia njia iliyo bora, Naya amepata bahati, ni uwekezaji ambao unaendelea. Mungu akijalia, mwishoni mwa mwaka huu tutazindua Naya Villa zingine ambazo hizo zinahusiana na Naya, lakini tukafikiria pia tunapaswa kuwa na product ambayo inaendana na umri wake, inaendana na urembo wake, inaendana na vitu ambavyo Naya anapenda na anatumia kila siku. So product hii ni mafuta ambayo yataenda kutumika kwa ajili ya ngozi na yatatumika kwa watoto. Kwa hiyo tumezingatia ubora, afya na tunajali. Kwa hivyo ni mafuta ambayo hayana kemikali, Ni mazuri kwa ajili ya kutunza ngozi ya mtoto wako, lakini pia mtu mzima anaweza kutumia. Haya mafuta ni mafuta bora, naweza kusema kuliko mafuta yote ya watoto ambao umewahi kutumia. Na naamini uwekezaji huu wa Naya utakuwa moja kati ya uwekezaji ambao ni uwekezaji, lakini unaenda kutoa pia suluhu kwa ajili ya kulinda ngozi za watoto wetu. Kwa hiyo hilo au hayo ndio machache ambayo tungeweza kuzungumzia kuhusu product hii ya Naya. Tuendelee kuenjoy. Au mama una chochote? Salimia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mimi sina mengi ya kusema, nawashukuru sana kwa familia, marafiki, ndugu, jamaa kwa kujumuika nasi, kwa wote mlioacha shughuli zenu na kuwa na sisi. Shout out to kamati nzima mliofanikisha hili, nawapenda sana. Kiukweli wote mliokuwepo hapa ni familia yangu, na niwaahidi popote mlipo nipo, nawapenda sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.